Twende tukazimulike zile ambazo zinazidi kutikisa kwenye mitandao ya kijamii baada ya Simba Sports Club kumtangaza Jonathan Sowah kwamba ni mchezaji wao for the next season, lakini wakitumia utambulisho ama teaser ambayo haijaleta taswira njema miongoni mwa wanasoka ama wapenda soka wengi, wakitafsiri kama sehemu ya dhihaka, sehemu ya dharau kwa kile ambacho amekifanya Jonathan Sowah kwa kuchana picha ya Engineer Hersi Said. Lakini pia wananchi wakimtambulisha mtu hatari zaidi, MVP wa Ivory Coast msimu uliopita, Ecua Celestin, na huyu ndiye ambaye mimi nataka twende tukamwangalia kiundani tuweze kufahamu takwimu zake msimu uliopita, alikuwa na mchango gani kwenye kikosi cha Zoman FC ambako ndiko alikokuwa akicheza kwa mkopo akitokea pale ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Sasa basi alitoka Zoman akaenda ASEC kwa kucheza kwa mkopo, na baada ya mkopo kumalizika akarudi Zoman. Wananchi wakaona hiki ni kipaji na ni kawaida na ni utaratibu wa kawaida tu kila siku wananchi wao kufunga safari mpaka Ivory Coast kusajili ma MVP pekee. Wao hawasajili mchezaji yeyote anayecheza ligi ya Ivory Coast tofauti na MVP. Walianza na Stefano Aziz, wakaja na Pacome Zouzoua, sasa yupo Ecua Celestin. Akina Yao Kouassi Attohoula wakati wanakuja walikuwa katika top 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 performance level ya professional football. Sasa Ecua Celestin ni nani? Amezaliwa Januari 1, 2002. Hivi sasa anayo miaka 23 ambapo amekomaa sasa kucheza soka la kiushindani. Ni raia wa Ivory Coast, anacheza position yake, nafasi uwanjani ni kwamba anacheza second strikers, kwa maana second striker anaweza kucheza kama namba 10, lakini pia kuna muda anasimama kama main target kwa maana namba 9, lakini nafasi anayocheza huku akienjoy zaidi Ecua Celestin ni second striker, kwa maana anakuwa ni mshambuliaji wa pili. Hasa nafasi ya mshambuliaji wa pili uwanjani kiurahisi tu fahamu kwamba ni namba 10. Aidha anaweza akatokea pembeni kama namba 11, anaweza akatoka pembeni kama namba 7. Hizo ndizo namba ambazo anaweza akacheza akaonekana kama vile ni second striker, lakini kwa tafsiri halisi tu ni kwamba second striker kiwanjani ni namba 10, na ndiyo namba ambayo anaipenda zaidi Ecua Celestin, na ndiyo namba ambayo ilimpa mchango mkubwa kwa msimu uliopita. Tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025 ndo alitolewa kwa mkopo kutoka Zoman kwenda ASEC Mimosas, lakini mkopo wake hiyo mkataba wake wa mkopo dhidi ya Zoman FC ulitamatika tarehe 30 ya mwezi wa 6 2025, ndipo akarejea Zoman akitoka ASEC Mimosas. Sasa tarehe 1 ya mwezi wa 8 akatambulisha rasmi na Young Africans, na takwimu zake zinaonyesha msimu uliopita alicheza mechi 27 akafunga magoli 13, assist 12, na maana ni assist king. Imagine amefunga goli 13, ameasisti magoli 12. Hivyo basi katika hayo magoli amefunga magoli mawili tu ya penalti, lakini pia ni penalteka mzuri sana Ecua Celestin. Kwa hiyo alihusika jumla ya goal and assist kwa msimu ulioisha 25, kwa maana alifunga goli 13 akatoa assist 12, magoli 25 jumla, akifunga magoli mawili tu ya penalti. Baada ya msimu kutamatika, alikuwa ni mshambuliaji bora, alikuwa ni mchezaji bora MVP, akishika nafasi ya second runner kwenye ufungaji, kwa maana alikuwa ni mfungaji bora namba 2, mfungaji bora namba 2 akizidiwa na mfungaji bora namba 1 kwa tofauti ya magoli mawili, ambaye alimaliza na goli 15, lakini Ecua alikuwa na goli 13. Sasa hizo ni takwimu kwenye ligi ya Ivory Coast, lakini tukienda kumwangazia takwimu zake kwenye ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, sasa hapa tunakuja kule ambako ndiko kwenye main target ya Young Africans. Tunafahamu ASEC hawakwenda mbali, lakini walionesha ni kwa nini huwa kila msimu wachezaji wao mashuhuri wanaondoka kwenye kikosi na bado wanakuja wanaonesha kitu kikubwa. Hawaishii tu hatua za awali, lazima wanafika hatua robo finali, makundi, na ndio imekuwa ni kama utaratibu wao ASEC Mimosas. Alicheza mechi 5, lakini katika hizo mechi 5 ambazo ASEC walikuwa wanacheza alianza mechi 3 pekee. Yaani mechi 5 alicheza, katika mechi ambazo alikuwa kwenye ile first 11, kikosi cha kwanza ambacho kinaanza kwenye game, alianza kwenye mechi 3 huku akifunga magoli mawili, hakupata asisti, alipiga mashuti 19 Na shoot on target yalikuwa ni matatu. Katika hayo on target matatu alifunga magoli mawili. Hapa tuseme ya kwamba Young Africans wamepata mshambuliaji, Young Africans wamepata mchezaji ni mnyumbulifu na unafahamu kabisa watu wengi ambao wanatumia gura kushoto ni mafundi haswa, naye ECUA CELESTINE ni fundi haswa kwa sababu anatumia gura kushoto ambalo ni gura dhahabu. Watu wengi wanapenda kuliita gura dhahabu kwa sababu kikawaida kumkaba mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto unapaswa kutumia akili ya ziada, kama alivyo Lionel Messi. Tunafahamu anavyotesa watu katika ligi ya MLS kule Marekani, ligi ya Marekani, ndiyo maana amekuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ECUA CELESTINE atakuja kuipa advantage kubwa Young Africans, anaongeza ushindani kwenye kikosi, na Young Africans wanafanya usajili kama wataki, kumbe ndo wanataka hivyo. Ukiangalia kwenye eneo lao la mwisho sasa, Young Africans msimu ujao watakuwa wanaye Prince Dube, wanaye Andy Boyeli, lakini yupo ECUA CELESTINE na Clement Mzize kama hatauzwa, kwa sababu Clement Mzize tayari Young Africans wana ofa ya dola 900,000 kutoka timu moja ya nchini Qatar wakihitaji huduma ya Clement Mzize. Ofa hiyo ni kubwa sana, ni billions of money. Kuna possibility kubwa wananchi wakaona hapana, hakuna haja kuendelea kumng'ang'ania mchezaji, acha tuvune pesa, wakamuuza. Lakini huo ndio uhalisia. Kama watasalia naye, ina maana kwenye eneo la mwisho la Young Africans la ushambuliaji watakuwa na wachezaji wengi na hatari sana ambao wanaweza wakawa na impact kubwa kwenye ligi, kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo wananchi watakwenda kushiriki, kwa sababu unaye Dube msimu uliopita amefunga goli 10 plus, unaye ECUA CELESTINE amefunga goli 10 plus, unaye Andy Boyeli ambaye alimaliza msimu kule Afrika Kusini akiwa na goli 6, na ukiwa na Mzize ambaye amemaliza na goli 13 kwenye ligi. Ina maana watakuwa wamesheheni magoli ya kutosha katika eneo la mwisho. Mimi itosha kusema kwamba sasa hivi hatupaswi kuwapa hype wachezaji, tusubiri waprove wenyewe kulingana na kile ambacho tumekiona katika ligi walizotoka, kwa sababu tunapozungumza tunamjaji mchezaji kulingana na kile ambacho amekifanya kwenye msimu ulioisha. Sasa tunasubiri msimu ambao atakuwa akicheza Tanzania tuweze kuona yes, yaliyomo yamo. Leo ni siku ya kihistoria kubwa katika ardhi ya Tanzania, Tanzania ikipata heshima kubwa ya kufanya sherehe za ufunguzi wa mashindano ya CHAN 2025 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lupaso, kuna timu za Kariakoo zimejimilikisha uwanja wa Benjamin Mkapa, wengine wakiita kwa Mkapa hatoki mtu, lakini pia wengine wamekuwa wakiutumia kama sehemu ya machinjio kwa vilabu vinavyokuja kushiriki michuano ya kimataifa, hasa ligi ya mabingwa barani Afrika.